Mambo vipi mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki wanasema Wema Sepetu ni mwanamke wa kuigwa. Kama ukiachana na mume wako alafu mwanaume wako akapata mwanamke kama Wema Sepetu, hakika utakuwa umejisikia na kujisifu sana, kwa sababu wanasema kwamba Wema Sepetu anajua kulea kinomanoma na ana upendo na watoto. Sasa moja ya video ambayo inamuonyesha Wema Sepetu, Wema Sepetu ameamua kumfanyia surprise bab kubwa Lola, mtoto wa Whozu na Tunda. Ameamua kumfuata mpaka shule na keki yake jamani, ili tu kumpa furaha mtoto huyu kwenye siku yake hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Moja ya video ambayo inasifiwa sana na maoni yake yamekuwa ni mazuri mpaka kuyasoma mimi mwenyewe najisikia raha. Ni maoni ambayo wamemsifia sana Wema kwa kitendo hiki ambacho amekifanya kwa Lola. Hakika ni video ambayo inavutia sana. Tuitazame moja ya video hii ambayo inasifiwa sana katika mitandao ya kijamii, ni hii hapa. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Bwana Wema ana roho nzuri jamani, huwezi amini kamfuata hadi shule na keki, akaweka emoji za makopakopa. Unaambiwa Wema Sepetu ni kati ya wanawake wachache sana ambao wana roho nzuri. Kuna mwanamke ukimuoa akiwa mpenzi wako hataki kujua mambo ya mwanao. Mwanao atajua mke wako au mpenzi wako ambaye umebahatika kupata mtoto kwa pamoja. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mwenyezi Mungu amjalie Wema apate mtoto, I love you from kids. Lakini huyu hapa akasema kwamba jamani, siku moja Mungu asikie maombi ya huyu dada, ana roho nzuri sana. Akaweka emoji za makopa kopa. Jamani, siku moja asikie maombi ya huyu dada jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba na kiki zimo sasa hivi du. Lakini huyu hapa akasema basi atafanyeje sasa, ndo mwanaume kampenda na mtoto, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba Tunda yuko wapi? Lakini bora ajizalie aongeze na kengine. Tunda yuko wapi jamani? Bora ajizalie aweze kuongeza na kengine, kwa sababu ya upendo tu wa Wema Sepetu kwa mwanae Lola. Lakini huyu akasema kwamba yuko Moshi. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za makopakopa, akampigia makofi akasema jamani, baby daddy wangu angepata mwanamke wa hivi kule kulea mtoto vizuri hivi, angepata mwanamke wa hivi wa kulea mtoto vizuri hivi, mbona ningelala miguu juu. Akaweka emoji za kucheka. Unaambiwa ex wake angeweza kupata mwanamke wa kuweza kulea mtoto vizuri hivi, hakika angelala akiwa amenyosha miguu juu, kwa sababu ni raha. Unajua kuna wanawake ni wachache sana kwenye karne hii ambaye anaweza kumthamini mtoto wa mwingine kama mwanaye, ni pamoja na Wema Sepetu. Unaambiwa Wema Sepetu anaweza kumthamini mtoto wa mwingine kama mtoto wake wa kumzaa. Moja ya watu wanasema hivyo kwenye maoni hapa. Lakini huyu akasema kwamba binadamu hawa hawana wema, tusisahau hilo jamani. Lakini huyu akasema kwamba Mungu amsikilize huyu dada apate mtoto jamani, na yeye tena mapacha inshallah, kila kitu ni kwa uwezo wake Allah. Mwenyezi Mungu amsikilize Chimama, amsikilize Wema Sepetu Tanzania sweetheart, aweze kupata tena watoto mapacha. Da, huyu maombi yake mazuri sana. Lakini huyu hapa akaweka emoji za makopa kopa akasema Mwenyezi Mungu akujalie upate uzao wa tumbo lako na wewe Chimama. Lakini huyu akasema kwamba sasa mabinti wenyewe wako wapi? Wako bize kuuza na kufanya mbunye kitega uchumi, hawana muda wa mapenzi, wanawaza biashara, watamchuna nani awape pesa waweze kunywa bia na kufanya mambo yao wenyewe, wanunue mawigi mtiani muda wote kumpa Kijana stress, mwisho vijana wanaamua kuwa wananunua shinguli, imeisha hiyo. Unaambiwa mabinti wako wapi hao ambao wanaweza kuwa kama Wema Sepetu, wamekalia kufanya kitega uchumi mwili wao. Lakini huyu akasema kwamba napenda sana, nimependa sana mapenzi makubwa sana ya Wema Sepetu. Amependa sana mapenzi makubwa sana ya Wema Sepetu. Ni kati ya wanawake wachache sana ambao wenye moyo kama huu, ni kati ya wanawake ambao ni wa kuhesabu wenye roho kama ya Wema Sepetu. So, Wema Sepetu hakika anayo roho safi, anayo roho nzuri, anayo roho ya upendo, anayo roho ya kujali. Hakika anamjali Lola kama mwanae, yani anavyomthamini Lola ni kama mtoto wake wa kumzaa. Ni jambo la kufurahisha sana kutoka kwa Tanzania sweetheart Wema wa Sepenga Chimama. Ameonyesha kuwa yeye ni mama bora, ameonyesha kuwa ni mfano bora kwa wanawake wengine. Hakika mimi nakupa 5 za nguvu Wema Sepetu kwa kitendo hiki, lakini nawapa 5 za nguvu wanawake wote ambao wana roho safi kama ya Wema Sepetu ya kuweza kulea na kuwapenda watoto wa wenzako. Hata kama ni mtoto wa jirani, ukimwonyesha upendo, ukamwonyesha love, hakika hii 5 ya nguvu kutoka kwangu inakuhusu wewe. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.